Karibu sana ndugu mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa TV zetu za Bahanza TV na Libe TZ Learning Desk. Hapa tuko na katekista ambayo leo hii tumemsherehekea au tumekuwa naye tukisali misa takatifu akimshukuru Mwenyezi Mungu kwa utume wake wa miaka 50 ya utume wa katekista tangu Mwenyezi Mungu amwite katika huduma hiyo. Katekista, karibu ujitambulishe ili watu wakufahamu.
Kwa majina yangu mimi naitwa Romanus Pascal Mzaliwa. Nilianza utume wangu wa ukatekista ndani ya parokia ya Ujiji kigango cha Sigunga mwaka 1974. Paroko wangu wa kwanza alikuwa ni padri misionari wa shirika la wamisionari wa Afrika,
White Fathers.
White Fathers, Padri Alphonse Giles, na alifuatia Padri Tronche wa shirika hilo, na baadaye Padri Bergeron wa shirika hilo hilo. Alafu baadaye alifuata Padri Dorike na Padri Anthony Gus. Basi tuliendelea katika parokia hiyo ya Ujiji, tukahamia parokia yetu ikahamia Kidahwe. Na hapo Kidahwe baadaye tulihamishwa ndani ya parokia ya jimbo la Kigoma, parokia ya Kigoma. Paroko wetu wa kwanza niliyetumika naye pale parokiani Kigoma alikuwa ni Sonzo Alexi, baadaye Paulo Kibada, alafu watatu Padri Damas Kabika, wa nne alikuwa ni Padri Barugize
Ferdinand
Ferdinand. Baada ya hapo alikuwa ni John Mbivilila. Baada ya hapo alifuata Padri Madugu. Baada ya Padri Madugu aliteuliwa Padri hayati Padri Raymond Saba, lakini hatukudumu, lakini akapata nafasi nyingine ya kuendelea huko mbele Dar es Salaam kama katibu wa baraza la maaskofu. Alafu tulimpata paroko mwingine ni Christophe Ndizeye
ambaye ni askofu wa jimbo Katoliki la Kahama,
ambaye ni askofu wa jimbo la Kahama, na mpaka sasa alifuata. Baada ya kupata parokia ya Sunuka, tulimpata Padre Ngenza, ndiye mfunguzi aliyeanza parokia ya Sunuka, na mpaka leo hii ninastaafu. Ni padre paroko wangu ni Padre Simon Liberio
ambaye ni mimi hapa.
ambaye tunaye hapa. Kumbe namshukuru Mungu azidi kunipa moyo wa subira niyavumilie. Nimestaafu lakini nikiwa peke yangu. Mwaka jana nilifiwa na mke, ilikuwa ni mwezi tarehe 2 mwezi Septemba mwaka 2024. Basi hayo ni machache tu ya maisha yangu.
Basi katekista, tunashukuru sana kwa huduma yako na kwa kipindi chote umekuwa bega kwa bega kwa kanisa. Unawashauri je au unawashauri nini makatekista vijana wanaokuja katika kizazi hiki cha sasa?
Mimi wawe watu wa sala ni cha kwanza. Bila sala ni kama mtu mlemavu mlemavu ni kama mlemavu, lakini waendelee, wasiwatenge watu ndani ya kanisa, kuweka makundi, ukabila, umaeneo,
Ukanda
ukanda. Wasikate tamaa. Mimi nimevumilia mengi mengi, ninyeshewa na mvua
na vumbi zote la watu
na vumbi, kunirushia maudongo.
na umelaumiwa pale uliposhikilia misimamo na kufahamu huko vizuri
Mimi niliposhikilia msimamo, hata na wakatalia wengine hata kuwazika enzi za Kanchape, Walioamini Kanchape hawakujisalimisha mbele ya kanisa kukiri maovu yao walioyatenda.
kanisa Basi katekista,
Sasa yote nayaweka mbele ya Mungu na nimshukuru Mungu.
niseme tu nikupongeze miaka 50.
Asante.
Tunasema miaka 50 tena, labda Mungu akujalie akubariki upate miaka 50 mingine, ikiwa ni mbinguni au duniani, Mungu anajua.
Asante. Asante.
Ubarikiwe sana.
Haya.
Asante mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Libe TZ. Basi tumemaliza mazungumzo mafupi na katekista wetu. Nikutakie utazamaji mwema. Mungu akubariki sana.